Ujumla, akisema sekta ya kawi, ujenzi wa nyumba na uchukuzi ziangazie zaidi kushirikiana na sekta ya kibinafsi.
National Treasury, in collaboration with Parliament, must consider innovative financing mechanisms such as public-private partnerships in sectors including energy, transport, irrigation, and housing, so that we avoid over-reliance on exchequer for development projects. To ensure fiscal stability, Parliament has given priority to realistic revenue projections, and we are targeting 2.7 trillion in this financial year in ordinary revenue. These achievable targets will reduce uncertainties in budget implementation and minimize unplanned borrowing.
Aidha, katibu mkuu katika hazina ya kitaifa Chris Kiptoo akisema kuwa wanaendelea kuwekeza katika njia bunifu kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa nchini ni bora zaidi na hasa katika hazina ya kitaifa.
Public finance management reforms. We are moved now to accrual basis, accrual accounting basis from cash basis from this financial year onwards. We have continued to implement zero-based budget. We have also gone to single treasury account so that we improve our cash management, and we have optimized our asset utilization through a module called Assets and Inventory Management.
Fredrick Wambua, Undugu TV. Shirika la Amref limeandaa hafla ya kuwakumbuka marubani waliofariki katika eneo la Mwihoko. Marubani wale wamesifiwa kama waliojitolea kuwahudumia wanadamu kwa udi na uvumba. Kati ya waliofariki ni akiwemo Munuka Munuve, Brian Kimani, Dr. Charles Njoroge na muuguzi Jane Omusula.
Their families and loved ones, pledging our support as we grieve together. And I would at this point really wish to say that on behalf of Amref Health Africa, I extend to the families, the entire Amref Health Africa Group and all its stakeholders and all its partners, I sincerely extend my sincere condolences, our sincere condolences to the family, to the families of these departed.
And I wish to extend, on behalf of all those organizations and people, our deepest condolences to Amref Flying Doctors, to the families, to the people from Mwihoko, and all who have been affected by this tragic accident. We gather here today to stand with the families and Amref, not only as colleagues in aviation, but as part of one family. There are moments in life when words feel utterly inadequate, and this is one such moment. We cannot fully fathom the depth of sorrow that the bereaved families now carry, nor can we comprehend the silence left by those we mourn. We are here with you as part of the same family of aviation to share in your sorrow and to walk with you through this difficult time. The lives we remember today were marked by service, sacrifice, and devotion. They embodied the very spirit of Amref Flying Doctors, reaching, as you've heard, where few would dare, and bringing hope where it is most needed.
Aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Migori Dr. Pamela Odhiambo ametaka serikali kuu na wadau wa elimu kufikiria kwa kina faida na hasara za kuhamishia usimamizi wa sekta ya elimu kwa serikali za kaunti. Akizungumza katika kongamano la wadau wa elimu lililofanyika katika chuo cha walimu cha Migori, Migori TTC, Dr. Odhiambo alidokeza kuwa elimu ni sekta maalum inayopaswa kushughulikiwa kwa tahadhari kubwa, akionya dhidi ya maamuzi ya haraka ambayo yanaweza kuathiri vibaya mfumo wa elimu. Sebastian Maria anaarifu zaidi.
Ni kongamano lililowaleta pamoja wadau wa elimu. Aliyekuwa mwakilishi wa kike Dr. Pamela Adhiambo ameitaka serikali kuu na wadau wa elimu kufikiria kwa kina kabla ya kuhamishia usimamizi wa sekta ya elimu kwa serikali za kaunti.
If education was to be devolved, I think at this point the question would be, What are the benefits of doing this? What would be the demerits of doing this? Before we rush to decisions and then say, oh, this is bad, this is good. The mess that we are giving as an example in the health sector at the county level, let us talk straight to our governors and our policymakers at the county level.
Akionya dhidi ya maamuzi ya haraka ambayo yanaweza kuathiri vibaya mfumo wa elimu, amezitaka serikali za kaunti kushirikiana na Wizara ya Elimu kutatua changamoto zinazoibuka na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata usaidizi unaostahili.
But now, I would want to invite all and sundry to think and brainstorm objectively about this issue. I am aware that those who are in the education sector, especially the teachers, are feeling like, yeah, this education, if it is devolved, then we are finished. The elephant in the house is leadership at the county government level that will take cognizance of the central role that they are supposed to play, as opposed to just doing mediocre work of going to funerals. As at now, I would want to invite all and sundry to think and brainstorm objectively.
Ameitaka serikali kuu kuzingatia zaidi kuboresha sekta ya elimu, haswa kwa kushughulikia malalamiko ya walimu ili kuepusha kuvuruga utekelezaji wa mtaala wa CBC.
I think all governors, you should make sure that you partner with the education sector. And before we point accusing fingers at TSC, we can also empower our teachers at our level here and see to it that they are able to deliver. Are we aware that they don't have labs? Are we aware that they don't have proper classrooms? Are we aware that our children are lacking some little fees so that they are missing lessons? These are the kind of things that the governors need to address. And then, whether devolved or national, education should function and should function well. An idea like this needs a thought. It needs a reasoning. It needs a debate. It needs looking at it very widely to see the merits and the demerits.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, muda umeweza kutupa kisogo, lakini kwanza ni watambue wanaosema wanatizama taarifa hizi. Anasema anaitwa Sika Richard, anasema pamoja hadi tamati, na pia Richard Saifa watching live, na pia Coco Mary anasema anatazama. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na tia komea kwenye taarifa hizi za Undugu ya Dhuhuri mwendo wa saa 7 siku hii ya Jumanne, na tuweze kupatana siku nyingine akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Fredrick Wambua na kutakia Jumanne ya kufana. Kwaheri.